Kutumia akili nyingi na wenye kujua nini wanachokitaka hasa hasa katika upande wa boxing. Na hapa nipo na champion wangu, atajitambulisha majina yake. Ni aje?
Ah, safi dadake.
Wanasema mawe tu.
Mawe tu, na sisi ndo wakali wa mawe. Mimi naitwa Suma Ninja, mkali wa Chanika. Ya.
Suma nani?
Suma Ninja.
Suma Ninja.
Ya.
Leo alipata nafasi ya kuweza kutengeneza heshima pale kwenye ring, lakini matokeo yakawa tofauti. Wewe kwako hii umejifanya ujisikiaje?
Matokeo mimi nadhani dadangu, hata wewe jana kipindi tunapima ulikuwepo. Game hii ilikuwa ichezwe raundi 8 na wewe mwenyewe umeona raundi ya mwisho, yani nilikuwa nishaanza kumtawala huyu, nilikuwa namwekea kwamba raundi ya mwisho nilikuwa nampiga kama begi. Ya, yani tungecheza raundi 8 na maana raundi ya 5 asingefika huyu.
Oh.
Ya.
Kwa hiyo ile kupunguzwa ile.
Ila amekatiza ghafla, amebadilisha, ameweka raundi 4. Kwa hiyo ndo amenipozesha. Mi speed yangu mi nimezoea raundi 8, raundi 10. Mi ni professional, mi na mechi kibao.
Wewe kama wewe Ninja.
Ya. Wakali wote wananijua.
Okay, Minja. Sasa mimi Minja ningependa kufahamu pia nyinyi kama vijana ambao mpo huko machampion mtaani na PMBet kazi yao ni moja tu, kuweza kusaka vipaji, mabondia makini, na wewe ukapatiwa nafasi hii, fursa kwenu mnaipokea vipi?
Hii fursa sisi tumeipokea vizuri na tunatamani iendelee. Yaani iwepo kila siku ili mradi vipaji vionekane, maana tuna vipaji kweli, ila vipaji vinafia mtaani kama hivi.
Kwa hiyo tunashauri PMBet wafanyaje?
Ya, waendelee yani kukuza vipaji kama hivi, watutafute tuliko. Ya, maana vipaji vyetu vinakufa mtaani kama hivi. Mabondia wakali tupo.
Sawa sawa. Basi champion nipe 5, au sio?
Ya.
Tukutane tena hapa hapa.
Bila kuchoka.
Bila.